Mwanzo kabisa ningependa kuwasalimu nyote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo mlioipokea roho hii, roho ya unabii. Na wale bado hawajaweza kufanikiwa kuipokea, basi ningeweza kusema amani ya Bwana Yesu iwe pamoja nanyi. Leo mahali hapa nina mada ambayo inasema maana ya roho ya Wakristo, roho za Wakristo. Na kabla hatujaingia katika somo la leo, ningependa tuamini na tuombe. Tuamini. Baba Mwenyezi uishie mahali pa juu, asante asubuhi ya leo kwa ajili ya kutufikishia wakati huu na kutupa nguvu na kutuwezesha kuwa wenye afya, sio kuwa wenye kushindwa kutembea wala kupumua, tukiwa ni wenye ujasiri, sisi tukiwa ni watu wenye kuonekana tuko sawa. Tunashukuru manake ni kwa ajili ya uweza wako Baba Mungu. Tunapoenda kujifundisha somo la leo, tunakualika na Roho Mtakatifu aweze kuwa wageni waheshimiwa na mkakue na uweze kuwa wewe ndiye mwalimu zaidi Roho. Baba, tunaomba ukamkubalie Roho wako aanze nasi na hata akaweze kumaliza nasi, na ni kupitia jina la mwanao Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amina. Wapenzi, kuwa siku ya leo ninafikiria kuhusu mada ni ipi tutakayoileta mahali hapa ili tukaweza kujifundisha, manake kila siku tunaweza kujifundisha mambo mapya. Niliweza kupitia katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro na katika sura yake ya kwanza kuanzia aya ya 3 nimeweza kupata fundisho la siku ya leo na nitaisoma hadi kufikia aya ya 25. Na ningependa kwanza nikaweze kuwapongeza wanaoitwa Wakristo, manake wamepokea roho kutoka kwa Mungu. Roho huu anaitwa roho wa unabii na ndiye ushuhuda wa Yesu Kristo, na ndipo unapata watakatifu katika maandiko wanaitwa katika Ufunuo 14, 14:12 kwamba hapa ndipo penye subira ya watakatifu wao wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Kristo. Na tuna 19:10 inasema kwamba roho wa unabii ni ushuhuda wa Kristo. Basi ningependa ukiwa Mkristo usimame kidete, uweze kukuwa ni mwenye nguvu na ukakuwa mwenye ujasiri wakati unaongea, na ukakuwa ni mtu mwenye kutetea haki na hoja. Na tutaingia moja kwa moja katika kitabu cha Biblia na tukaangalie ni habari gani ambayo tumeweza kupewa mahali hapa, ni kitu gani ambayo Mwenyezi Mungu angependa sisi tukawa ni wenye kupata. Basi nitaanza katika waraka wa Petro wa kwanza 1:3 inasema hivi: Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Andiko hili linatuwekea mambo wazi kabisa kwamba Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu Baba ahimidiwe kwa kuwa alituzaa, ambaye alituzaa kwa rehema zake nyingi tu mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Kwa hivyo leo hii ningependa kuambia tunapata tumaini kutokana na rehema za Mwenyezi Mungu baada ya Kristo kuwa amekufa na akaweza kufufuliwa katika wafu na Mungu Baba. Na Neno linasema hivi: tupate na urithi usioharibika, sio kupata tu uzima, sio kupata tu tumaini, bali tuwe warithi, urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yetu. Kuna urithi ambao umeweza kutunzwa pale mbinguni na ni kwa ajili ya mimi na wewe, ili tupate kuwa warithi katika uzima wa milele. Tutakuwa ni wenye urithi usioweza kuharibika, hauna kikomo urithi ule. Yaani, ninapoweka mawazo yangu katika kufikiria kuhusu urithi ambao tunaweza kuwekewa na Mwenyezi Mungu, ninaweza kuona maisha yasiyo na kikomo, urithi wa utauwa na utawala katika ulimwengu wa roho. Neno la Mungu linaendelea likisema, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Neno linasema nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu. Wakristo wanalindwa na nguvu za Mungu. Leo hii ninapokuja kuchunguza katika ulimwengu tunaoishi, ninakuja kupata mambo kadhaa wa kadhaa. Ninapata leo hii wanadamu wana vitu vinaitwa hisi. Watu wana tumiungu ambayo wanaendea kwa waganga na wachawi washirikina ili kukuja kuwalinda. Na watu hawa ni kwa maana wameweza kupuuza neno la Mwenyezi Mungu. Wameacha kutumainia nguvu za Mwenyezi Mungu, wameacha kuwa wenye kumtegemea Mungu, na wakakuwa ni wenye kutegemea akili zao na wenye kutegemea pesa yao na kufikiria elimu walionayo ni bora kuliko ile ya Mungu. Basi leo hii tunapata watu wanafungia mfupa wa nguruwe, anaambiwa tembea na hii itakukinga sijui kwa hii na hii na hii. Huo ni uchawi, uganga, ushirikina. Leo hii tunapata watu wengine wanaweza kutumia vitu kama vile wanashona vitu zinakaa bangili, hizi mikufu wanafunga katika viuno vyao, wanafungia watoto. Wengine wanawafungia watoto katika kamkono, wanasema ni tumiungu ambao wanaweza kulinda watoto wao. Bali Wakristo wa kweli, wale wacha Mungu, wanaitwa hapa, wanalindwa na nguvu za Mwenyezi Mungu. Hawalindwi na nguvu zao wenyewe, hawalindwi na nguvu za kichawi wala kishirikina. Kwanza pepo wachafu hawawezi hata kuwadhuru, hawaogopi, manake ndio. Na imani yao wanapata nguvu ya imani kwa njia ya imani hata wanaweza kupata wokovu ulioweza kufunuliwa wakati wa mwisho. Neno linaendelea likisema, mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima, mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali. Kwanza maandiko inasema kwamba wanaweza wenye hiyo ni maandiko inasema, samahani, mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, lazima mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali. Kuna majaribu yanayowapata wanadamu. Majaribu haya ni majaribu aina mbalimbali na inawapata watu wa Mungu, bali tunapaswa kushinda. Kwa nini? Neno linaendelea likisema katika fungu la 7, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu, mnajaribu kwa maana ili kwa kujaribiwa imani yenu ambayo ina thamani kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekane kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Kwamba imani hiyo yenu ambayo ni ya dhamana, yenye thamani kuliko dhahabu, dhahabu ambayo si ya thamani, mwisho wake itakuwa ni kitu bure ambayo haina thamani yoyote mbele ya Mungu. Imani yako iliyo na dhamana kuliko hiyo inajaribiwa. Na ikiwa inajaribiwa, je, itajaribiwa vipi ikiwa dhahabu yenye haina dhamana kuu kuliko imani yako inajaribiwa kwa moto? Kwa hivyo majaribu haya mbalimbali tunayopitia Wakristo, tunapaswa kujua ni kwa maana roho yetu, roho pokea ni ya thamani, ni ya dhamana kuu sana. Roho ya Wakristo ni ya dhamana kuliko dhahabu, kuliko almasi, kuliko fedha, kuliko utajiri wa dunia hii. Na hata uwe na utajiri mkubwa kiasi gani, hauwezi ukawa wa thamana kuliko roho ya Mkristo. Hata ukuwe wewe ni mwanaharakati katika uimbaji, katika usanii, hata uwe mtu mashuhuri zaidi katika dunia, uwe unajulikana zaidi na wakuu wa ulimwengu, na uwe haupo ndani ya Kristo, na kuambia hiyo yote ni bure, bure kabisa. Manake roho ya Wakristo ni ya thamana kuliko roho ingine yoyote duniani. Manake inatokana na Mungu Muumba, Mungu. Habari hiyo ushapata. Aya ya 8 inaendelea ikisema, naye mwampenda ijapokuwa hamkumuona, ambaye ijapokuwa hamuoni sasa mnamwamini na kufurahi sana kwa furaha isiyoonekana yenye utukufu, katika kuupokea mwisho wa imani yenu, yaani wokovu wa roho zenu. Tunaambiwa japokuwa tunamwamini Bwana wetu Yesu Kristo, hatujamuona, hatujakuwa na yeye. Maandiko inasema japokuwa hatumuoni, bali tumemwamini na kufurahi sana, na kwa furaha isiyoweza kuonekana. Ina maana tunafurahi ndani ya mioyo yetu. Mioyo yetu sisi wa Kristo inasemekana kwamba tuna furaha isiyoweza kuonekana, tena ni furaha yenye utukufu, na ni kwa ajili ya imani tunavyomwamini Kristo, japokuwa hatujaweza kumuona, japokuwa tumezaliwa tukapata habari zake duniani, wala hatukuweza kumshuhudia katika macho yetu, lakini tunaamini wakati tutakapokufa na kulala katika kaburi, wakati tutarejeshwa katika mavumbi, siku ile ya mwisho itakaporejea, mwana wa utukufu akaweza kurejea katika mawingu, basi tarumbeta ya mwana itakapopigwa, watakatifu watakuwa ni wenye kuamka na kupewa miili mpya. Wanatumainia kwamba wataweza kupata utukufu na wataweza kutukuzwa, kwa maana walikuwa ni wenye kushinda, ni wenye kuipigania imani yao, na japokuwa hawajaweza kumuona Bwana wao na wanamwamini. Vivyo hivyo ataweza kuwakaribisha kwa Baba yake kwa upendo, kwa maana alijua siri ya mioyo yao, utukufu ulioonekana ndani yao. Na ni kwa ajili ya yote, ni kwa ajili ya wokovu wa roho za Kristo, ni kwa ajili ya wokovu wa roho ya Wakristo, yaani kwa ajili ya mimi na wewe ndugu yangu.
ili wokovu wa roho yetu iweze kupatikana ile siku. Ile siku ya hukumu inapofikia, lazima tuwe ni wenye kumwamini Kristo, lazima tuwe ni wenye imani. Manake hata hakuna ushirika kati ya wanaoamini na wasioamini. Kwa hivyo ikiwa wewe ni Mkristo tu unakuanga huko hapo na hauwezi kumwamini Mwenyezi Mungu, wewe tu kama hauamini maandiko ya Mwenyezi Mungu, wewe ni bure. Manake wasioamini hawezi kurithi ufalme. Ina maana lazima uwe mwenye kuamini, lazima uamini. Wazi. Katika habari ya wokovu huo, manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia nyinyi. Katika habari ya wokovu huo, manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia nyinyi. Kwa hivyo, kwa habari za wokovu huo, manabii waliotangulia, watumishi wa Mwenyezi Mungu, waliweza kuwa ni wenye kuchunguza na kutafuta, na ili hata wakaweza kupata habari za neema itakayowafikia nyinyi, itakayofikia sisi hapa leo hii. Wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao, ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo na utukufu utakao kuwako baada ya hayo. Maandiko inaelezea kwamba kuhusu Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao hao manabii. Kumbuka, roho wa unabii ni ushuhuda wa Kristo, ambaye alitangulia kushuhudia mateso yatakayompata Kristo. Kwa hivyo Kristo kuna mateso yalikuwa hana budi, lazima yampate. Na ikiwa leo tunaitwa wa Kristo, kuenenda kwa njia za Kristo, ndiposa tunapata haya majaribu. Dhahabu inapitishiwa kwa moto ili patikane thamani yake. Sisi nasi wa Kristo kwa imani tunapitishiwa kwa moto ili tuonekane imani yetu kama ni thabiti. Na baada ya hayo, yule Roho wa Kristo anaweza kujua yale mateso yatakayoweza hata kutupata sisi, na anaweza kututayarisha kwa ajili yake, ili yanapokuja asiwe ni wenye, sisi tusiwe ni wenye kupoteza. 12 inasema wakafunuliwa ya kuwa si kwa ajili yao wenyewe, bali kwa ajili yetu walihudumu katika mambo hayo ambayo sasa yamehubiriwa kwenu na wale waliohubiri ninyi Injili kwa Roho Mtakatifu aliyetumwa kutoka mbinguni. Mambo hayo malaika wanatamani kuyachungulia. Mambo hayo malaika wanatamani kuyachungulia. Yaani habari njema hayo yote waliokuwa wanachunguza na kutafuta tafuta, sio kwa ajili yao tu, bali ni kwa ajili yetu sisi wenye tuko leo, kwa ajili ya wakati wetu wa leo, ili kwa mambo hayo tuweze kupata habari mahiri ambayo ni ya wokovu kupitia Injili, kwa kupitia Roho Mtakatifu. Watumishi wa Mungu wanahubiri, hawachoki usiku na mchana, wanahubiri, hawalali, wanasoma, wanachunguza chunguza ili waweze kukusaidia ndugu yangu. Kwa hivyo wokovu huu tunafaa kujitolea kwa sana, ili ile siku inapofika Roho wa Mungu aweze kushuhudia kuwa tulifanya kazi ipasavyo. Maandiko inasema mambo hayo ya Injili, mahubiri hayo ya Injili, habari hiyo ya wokovu, hata malaika wa Mwenyezi Mungu wanatamani kuyachungulia, wanatamani kuyachungulia, wanatamani kuyasikia, wanatamani kuyatazama. Malaika wa Mungu wanapendezwa na habari ya wokovu, habari ya wokovu wa roho za Wakristo, maanake ni roho za thamani, na kwa Mkristo roho yako ni ya thamani, mpaka malaika wakati wote anataka kuchungulia ni kwa njia gani utakayoweza kuokolewa. Manake katika moyo wake ana furaha. Bali watu wengine leo wamekuwa ni wenye kurusha mikono katika habari za wokovu na kusema watafuata yale wamepata mababu wakiyafuata. Yaani leo hii kwa kuwa mimi nimeweza kuzaliwa na nikaweza kujipata katika familia ambayo ni ya Wakorino na nimefungwa kilemba, sasa mimi nitakuwa naletea Ukorino, mama yangu ni Mkorino na baba yangu ni Mkorino, lakini si kwa ajili ya Ukorino inakubalika ndani ya Biblia. Leo hii badala ya kuchunguza chunguza na kutafuta tafuta kama manabii walivyofanya wa zamani, tunajitungia hadithi na kupokea mapokeo kwa wanadamu, na tunaweka kanuni na sheria za wanadamu tunazifata bila kutambua na kujua ya kuwa laana ya Mwenyezi Mungu, ghadhabu ya Mwenyezi Mungu inatufuata nyuma. Kwani wanadamu hatuwezi tukabadilika tukue watu wenye kutenda mema? Lazima tukue tu ni wenye kutenda mabaya kila wakati. Changamoto hilo kubwa. Maandiko yanasema katika aya ya 13, kwa hiyo vifungeni viuno vya nia zenu na kuwa na kiasi, mkiitumainia kwa utimilifu ile neema mtakayoletewa katika ufunuo wake Yesu Kristo. Kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu. Kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu. Kabla hatujapokea Kristo wala hatujajua wokovu, tulikuwa na ujinga pale nyuma, hatukuweza kujua kweli. Tulikuwa tunatetea ujinga wetu tuliokuwa tunaufahamu, lakini sio ile kweli iliyo ndani ya Biblia. Lakini leo hii tukiangalia katika vitabu vya Mwenyezi Mungu, manabii walichunguza chunguza na kutafuta tafuta hata wakaweza kupata haki ni gani. Bali nyinyi leo hamtaki kutafuta wala kuchunguza, mnataka kufuata nia zenu na akili zenu, chenye umefikiria ni Mungu. Ati kwa maana leo nimeamka asubuhi, ninajua nimebarikiwa, maanake ninaona napumua kwangu kuna kulwa, mimi ni mzazi, ninaona familia yangu inaendelea tu vizuri, nimebarikiwa, na anasema ni Mungu tu. Lakini ningependa kuwakumbusha kwamba hata pale nyuma Yesu alisema wacha na magugu yakaweza kuwa pamoja, siku ya mavuno yataweza kutenganishwa. Kwa hivyo leo hii kwa mchawi kunanyesha na kwa mchungaji pia kunanyesha. Kwa mchawi kunanuka kitunguu, kwa pasta kunanuka kitunguu. Sasa utaniambia nini hapa? Magugu na ngano zinamea pamoja, tungoje siku ambayo wataweza kutenganishwa. Bwana Yesu anasema atawatenganisha kama mchungaji anavyotenganisha kondoo na mbuzi. Mbuzi kushoto, kondoo kulia. Tuweni kama kondoo, Tumfuate mchungaji mwema. Ndugu zangu, habari hii ya wokovu ni tamu, na tunaendelea katika mafundisho tukisoma, tunasema hivi katika aya ya 15 inaendelea ikisema hivi: bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, nyinyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Ili fungu wengi hawalitaki, wengi hawaliamini. Unajua linasema kuwa kama yeye Mungu alivyo mtakatifu, basi nanyi iweni watakatifu, manake yeye ni mtakatifu na amewaita muwe vile alivyo. Kwa hivyo, kwa mujibu wa fungu hili, roho za watakatifu, roho za Wakristo ni takatifu. Waislamu leo hii hoe watakatifu wa Kristo. Ikiwa Muislamu utapata hii, utaweza kujua pia malaika ni watakatifu, na ndio sababu wanaoshika pamoja na Wakristo. Lakini majini ni wenye laana, na ndiposa unapata wanaweza kushirikiana na uchawi. Tabia za kichawi tunazipata katika Qur'an. Leo hii ukisema shida na kasoro ambayo inakula watu, watu wanakuchukia, wanakufanya adui, kuambia lolote, hujakosea mtu, hujafanyia nini, lakini kwa ajili umesoma neno la Mungu vile linafaa, unafanywa adui. Mimi niko tayari kuwa adui kwa ajili ya neno la Mungu. Niko tayari kuhubiri kweli, nikosane na watu. Neno la Mungu linaendelea likisema, na ikiwa mnamwita yeye kila mtu pasipendeleo kwa kadiri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Wakristo hapa nyinyi ni wageni, nataka kuambia hivi. Na mnapokaa hapa kaeni na hofu ya Bwana wa majeshi. Msikae na hofu ya corona, usikae na hofu ya kansa, usikae na hofu ya kuibiwa, usikae na hofu sijui fulani wananitafuta nataka kunimaliza. Hofu hiyo haufai, Wakristo, haufai. Hofu yako ile Bwana wa majeshi. Na sisi hapa ni wageni. Kwetu nyumbani si hapa. Kwetu nyumbani kule Yerusalemu mpya itakayoshuka toka mbinguni. Mahali Kristo alienda, hapo ndipo kwetu. Na katika habari wageni wa safari, wasafiri wa mbinguni, ningeweza kuwaambia kwamba msife moyo. Katika safari hii tumeweza kupata kwamba ina changamoto, na shetani unapoingia katika safari hii unakuwa wewe ni mwanajeshi ama ni askari ambaye ameshika upanga kumuinulia shetani, tayari kukabiliana na kupigana naye. Sasa jua shetani naye ni mwenye nguvu, bali nguvu zake ni za ukomo, zina mahali zinafika mwisho. Usistuke, usishangae kwa kushika upanga, jua wewe vita sio wewe unapigana, bali ni Bwana Yesu. Kwa hivyo usistuke kuambia yeyote kweli. Ambia kila mtu kweli, wache iwachome iwaokoe. Fundisha Biblia, iwachome iwaokoe. Hiyo ni kweli kabisa, na inapaswa vile kwa kila Mkristo. Neno la Mungu linaendelea katika aya ya 18 inasema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu. Kwanza kabisa maandiko yanatuambia kwamba tumefahamu kwamba Tumekombolewa si kwa vitu viharibikavyo kama dhahabu na fedha, bali ni tupate kuwa na mwenendo unaofaa, mwenendo wa imani ya Kristo, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo. Naye amejulikana kweli tangu zamani, kabla haijawekwa misingi ya dunia, lakini alifunuliwa mwisho wa zamani kwa ajili yenu, ambao kwa yeye mmekuwa wenye kumwamini Mungu aliyemfufua katika wafu, akampa utukufu, hata imani yenu na tumaini lenu liwe kwa Mungu. Tunapata habari za Kristo. Amejulikana kweli tangu zamani, nikiwa amejulikana katika kweli, na tumepandwa kwa msingi wa manabii, Kristo akiwa ndiye jiwe kuu la pembeni. Kwa hivyo yale yote tunayohubiri, yale yote tunayonena, yale yote tunayoyasoma ni ya kweli na ya kuaminika. Aliaminiwa tangu zamani kwa kuwa ni kweli imo ndani yake. Na ili tupate kuweza kuona utukufu wa Mungu. Katika aya 22 nasema, mkiisha kujitakasa roho zenu kwa kuutii kweli, hata kuifikiria upendo wa ndugu usio na unafiki, basi jitahidini kupendana kwa moyo. Maandiko matakatifu inasema tukiisha kujitakasa roho zetu kwa kutii kweli. Kwanza, ili kutakasa roho zetu tunafaa kuitii kweli. Kweli ni hii, uongo ni huu. Ukisha kutii kweli umetakasa roho yako. Na ndiposa unapata Wakristo wa kweli wanajengwa kwa msingi kama huu, wanatii kweli, kwa kuwa Kristo ni kweli, kweli ya Mungu. Na ndiyo leo hii tunaweza kupata Mkristo wa kweli, yeye halinganishwi na walimwengu wa kawaida, kwa kuwa ndani yake kuna thamana kuu kuliko dhahabu, kuliko fedha na kuliko utajiri wowote wa dunia hii. Kwa kukubali kweli, wanadamu wote wanaweza kutakasa roho zao. Kwa hivyo leo hii ile kitu tunahitajika kwa watu wa Hare Krishna ni kukubali kweli, watakasike roho. Ile kitu tunahitajika siku ya leo kwa Waislamu, ile kitu inahitajika kwa Wakristo ambao wanajiita tu Wakristo kwa jina ni kukubali kweli, watakasike roho. Kwa hivyo ikiwa mwanadamu mwenye mwili anahitajika tu akubali kweli, nayo roho yake itakuwa imetakasika. Lakini tukikataa kweli, tunanajisi roho zetu. Tukikataa kweli, roho zetu tunazinajisi, na ambapo shetani anaweza kupata furaha sana wakati ambapo Mwenyezi Mungu akiona jambo kama lile ni chukizo machoni pake. Basi andiko laendelea likisema, kwa kuwa umezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika. Kwa hivyo wanapozaliwa Wakristo mara ya pili kwa njia ya ubatizo, wanaweza kuzaliwa kwa mbegu isiyoharibika tena, bali mbegu ile isiyoharibika, ile idumio, ile ya umilele, ya utakatifu wa Mungu. Wamezaliwa kwa Roho wa Mungu, ni mbegu isiyooza. Wale wamekubali Kristo. Basi maandiko inaendelea ikisema, kwa neno la Mungu lenye uzima. Wanazaliwa mara ya pili kwa mbegu isiyoharibika kwa neno la Mungu lenye uzima. Kwa hivyo neno hili la Biblia, neno la Mungu liko na uzima ndani yake, na ndiyo mbegu inayowazaa wanadamu na haiharibiki. Ni kwa nini? Lidumulo hata milele, maanake linadumu hata milele hili neno. 24 inasema, maana mwili wote ni kama majani na fahari. Samahani, maana mwili wote ni kama majani na fahari yake yote ni kama ua la majani. Majani hukauka na ua lake huanguka, bali neno la Bwana hudumu hata milele. Na neno hilo ni neno lile jema lililohubiriwa kwenu. Wapenzi, neno hili hudumu hata milele. Nalo neno hili ni habari njema ambayo imeweza kuhubiriwa kwenu, kwamba ukikubali kweli unaweza kutakasa roho yako. Yaani siku ya leo ikiwa kafiri yoyote atakubali kweli, roho yake itakuwa imetakasika. Ikiwa mlevi yoyote atakubali kweli, roho yake itakuwa imetakasika. Ikiwa Muislamu yoyote atakubali kweli, roho yake itaweza kuwa imetakasika. Utakaso huja kwa kweli, na ndiposa tunapata kukubali kweli, tunamkubali mwana wa Mungu, kwa kuwa anasema, hakika mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Hauwezi ukapita njia nyingine, manake Kristo ndiyo kweli. Roho za Wakristo ni za thamana, na thamana hii inapatikana kupitia kweli wanayoikubali, manake kweli haiozi na inatokana na neno la Mungu ambalo ndani yake kuna uzima wa milele. Ukikubali neno, ukubali kweli, umekubali hekima. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kufahamu na mwenye kujua roho yako inatamani nini, inataka nini. Maanake ni mwenye haki. Ukitaka uongo anakupea. Mungu wangu ni mwenye haki. Ukitaka kweli anakupea. Ndiposa unasikia kwamba wale wanaoweka roho zao kukubali uongo, anawasaidia zaidi, wanaweza kukubali uongo ili siku ya hukumu au hukumu kwa haki, kwamba walitaka hii na akawapea hiyo. Kwani hata nyinyi mababa mnajua kuwapa watoto wenu chenye wanaitisha. Akiitisha mkate umpei mawe. Kwa hivyo ukiitisha uongo haupewi kweli, unapewa kile umeitisha. Baada ya kuweza sisi Wakristo kufahamu thamana yetu, pengine kunaye mmoja katika nyinyi wanaosikiliza na wanaotazama ambaye amejipata pengine hakuwa katika kweli, hajakubali ile kweli, kwa hivyo hajaweza kutakasa roho yake. Kuna mwito mahali hapo, mlango upo wazi.
Kristo anabisha. Utakapoweza kuusikiliza na kumfungulia mlango wa rohoni, ataweza kuingia na kukutakasa. Utaweza kuishi maisha ya utauwa bila waa yoyote. Ukiwa ni mwenye kukubali kweli ya Mungu, utakuwa ni mwenye utakaso siku zote. Basi wanaonisikiliza, ikiwa upo mmoja wao ambaye haukuwa na ile kweli ndani yako na umeweza kupokea habari hii njema ambayo imehubiriwa kwako leo, manake habari njema iliyohubiriwa kwenu ndiyo neno la Mungu. Basi mtakapokuwa mwenye kuomba, ningependa ukamfungulie Kristo mlango wa roho yako na ukamkubalia Roho Mtakatifu kukuongoza, ndiposa ukaweze kufahamu ile kweli, na ile kweli itakuweka huru. Mwaliko wa harusi ya mwana kondoo siku hii ya leo, Kristo anaporejea kwa mawingu, apate umekubali kweli na umetakasa roho yako na unaitanishwa na watakatifu wanaokubali neno la Mungu, manake linadumu hata milele. Mbarikiwe na Roho wa Mungu wawe wenye kuwatakasa. Tuamini na tuombe tukapate tamatisho. Tuombe. Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na ardhi na chemichemi za maji, asante kwa fundisho hili ambalo umeweza kutushikilia hadi kufikia sasa, na tukaweza hata kuwa ni wenye kujifundisha na tukaweza kuwa ni wenye kuelewa, bali tusipopata uongozo wa Roho Mtakatifu tutaelewa kulingana na akili zetu, bali Roho Mtakatifu akija tutaweza kulingana sawa, kuelewa sawa sawa kulingana na wewe Baba unavyotaka. Basi tunapotamatisha mafundisho ya siku ya leo, namkabidhi msikilizaji, mtazamaji katika mbele zako, namkabidhi katika mikono yako, ukaweze kumuongoza, ukaweze kumuelezea na ukaweze kumfunulia, ukampa ufunuo mambo yale ambayo Bwana umetaka. Neno lako linasema kwamba halitoki na likarejea bure, bali hutoka na kutimiliza ile kazi ambalo limeweza kutenda. Basi ye Mungu ishie mahali juu mbinguni, kila ambaye amesikiliza neno hili na ameweza kujua kwamba hakuwa katika kweli, bali amekuwa akienenda katika giza, basi Mungu Baba namkabidhi kwako, ukaweze kuitakasa roho yake na akaweza kuonekana mtu mwingine, kiumbe kipya, akaweza kuzaliwa mara ya pili kwa Roho na kwa neno la kweli la uzima. Ni kupitia hilo jina lililo kuu juu mbinguni la Bwana wetu Yesu Kristo.